Uko katika chini ya laana na uko chini ya hukumu katika maneno unayoyatoa. Uliko chini ya hukumu katika maneno ninayotamka. Sasa lazima tubadilishe na tuwe uelekevu katika machoni pa Mungu wa Israeli.
Oh. Chunga maneno yako, maneno yako, chunga midomo yako, midomo yako, chunga.
Mteule wa Mungu na kusalamia tena katika jina la Yesu, mtumishi wa Mungu Moses Wekesa, nikisema ya kwamba neema ya Kristo waje kakutoshe. Kama kawaida, nataka siku ya leo tena tukajifunze neno la Kristo lililo nalo nguvu na uzima katika maishani mwetu. Leo nitaongelea juu ya maneno ya kinywa cha mwanadamu, maneno ya kinywa chako, maana waweza kuhukumiwa ama naweza kupata hatia katika maneno ambayo ninaongea katika kinywa changu. Sasa siku ya leo nataka tuone Mungu anasema nini katika maneno ya kinywa chako, maana maneno ya kinywa chako inaweza kukufunga ama inaweza kufungua maneno ya kinywa ama baraka katika maishani mwako. Neno ambalo unaweza kulitamka inaweza sababisha baraka maishani mwako, inaweza sababisha na maisha mazuri wala laana katika ndani ya maisha yako. Lakini nataka nione ya kwamba Bwana Yesu anasema nini katika hayo maneno. Tuone Bwana anasema nini. Msomaji ukanisomea kitabu cha Mathayo Mtakatifu 12 mstari mdogo wa 35 na kuendelea mahali pale, tuone Bwana anasema nini.
Biblia inasema, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema,
Biblia inasema nini? Basi unaona ya kwamba mtu mwema katika akiba njema hutoa maneno mema. Yaani kumbe akiba katika ndani ya moyo, kuna akiba katika ndani ya kinywa chako, kuna akiba katika ndani ya maishani mwangu, kuna akiba katika maneno ninayoongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna ufunuo katika hilo jambo, lakini nasema ya kwamba mtu mwema unena katika maneno itokayo katika akiba katika ndani ya moyo wako. Endelea tuone.
na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Na mtu mbaya katika maneno ama katika akiba mbaya hutoa mabaya.
36. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana
Basi nawaambieni, kila neno lisilo na maana
watakalolinena wanadamu,
utakalo linena ama watakalo linena wanadamu, Biblia inasema ya kwamba utatolewa hesabu katika maneno ya kinywa chako,
watatoa hesabu ya neno hilo katika neno hilo siku ya hukumu.
katika lile neno katika siku za hukumu.
37.
Yes.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Katika maneno ya kinywa chako nitahesabiwa haki,
na kwa maneno yako utahukumiwa.
na maneno yangu nitahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Biblia inasema ya kwamba mtu mwema katika maneno ambayo anatoa hutoa katika akiba yake, na mtu mbaya katika maneno anayotoa hutoa katika akiba yake. Ndiposa tunakuja tunaona ya kwamba neno la Kristo linasema ya kwamba mtu mwema maneno ambayo anaongea kumbe inatokana katika ndani ya ikulu ya moyo wake, na ikulu katika ndani ya moyo wake ambaye na ulimi unayotamka na hayo maneno ambayo yako katika kinywa chake. Ndiposa neno kumbe Bwana anasema ya kwamba atahukumu katika hayo maneno, atahukumu katika maneno unayotoa katika kinywa chako. Na zaidi ya yote maandiko yamesema ya kwamba wewe utakayolinena katika kila jambo, Biblia inasema ya kwamba na kila mwanadamu alinenalo katika dunia hii, Biblia inasema utatolewa hesabu siku za mwisho, utatolewa hesabu mbele ya mwanakondoo, utatolewa hesabu, utahukumiwa katika maneno unayolinena, ama utahesabiwa haki katika maneno unayoyanena. Kumbe Bwana ananiambia kwamba kumbe mtu mwema anaponena anatoa maneno itokao katika akiba ya moyo wake. Kumbe sasa, na anazidi kusema katika mstari wa 36 anasema ya kwamba kila mtu neno ambaye analinena mwanadamu ama mwanadamu atatoa na hesabu mbele ya kinywa cha Mungu ama mbele za Kristo Yesu. Hii ni hali watu wengi saa hii, watakatifu wengi, wazazi wengi, jamii nyingi, watu ambao wako na pumzi, mtu anarupuka tu akisema mimi nimenena, mimi nimemwambia. Kumbe Biblia inasema ya kwamba utatolea hesabu siku za mwisho. Nitatoa hesabu mbele ya mwanakondoo maneno ninayoyatamka. Kama ninatamka baraka, Mungu atanihesabia haki. Kama ninatoa maneno ya kulaani watu, Mungu atanihesabia haki mbele za Mungu ama hukumu katika mbele za Mungu. Kumbe maneno ninayoliongea, wache nikalipime uzito wake, ndiposa mimi nikalitamke katika mbele ya wanadamu.
Ni hivyo hivyo kama mzazi unao watoto wako, unaweza kutamka laana katika mtoto, kumbe unamlaani. Na zaidi ya yote Biblia inaniambia kwamba mama ama mzazi unapomlaani mtoto mmoja, umelaani na familia yako yote. Sasa Biblia inasema ya kwamba mtu mwema anaponena jambo hutoa katika maneno ya kinywa chake. Sasa kumbe lazima tulimiti maisha yetu, tulimiti maneno ambayo tunayolinena, maana kila neno utakalolinena wanadamu, Biblia inasema watatolewa hesabu mbele za Kristo Yesu. Maneno unalolitamka mbele ya Mungu ama katika chini ya mbingu utatolewa hesabu siku za mwisho. Na zaidi ya yote, watu wengi siku hizi badala ya kutamka baraka katika mbele ya wanadamu, wanatamka laana katika mbele ya wenzio. Ndivyo Biblia inasema kama unatoa laana katika watoto wa wenzio, kama unatoa laana mbele ya mtumishi, ama unatoa laana mbele ya washirika ama washirika, haitakikani. Biblia inasema Mungu kama sisi watumishi lazima tubariki, hatuwezi laani. Lakini ajabu sasa, siku za mwisho ama enzi zile, watu wengi hata watumishi ndio wanalaani mpaka washirika kanisani, wanalaani mpaka madhehebu mengine, wanalaani watumishi wengine. Hiyo ndio inaonyesha kwamba hiyo ni roho ambayo inasema ya kwamba ni nyakati za mwisho, na hiyo nakwambia hautaurithi ufalme wa Mungu. Maana huwezi kulaani kama wewe mtumishi wa Mungu. Mimi siwezi nikalaani kwa maana mimi nimechaguliwa na Kristo Yesu. Sasa lazima maneno yangu ninapoitoa niwe na limit na hesabu katika mbele ya Kristo Yesu. Sasa kwa Biblia inasema kila mtu atakayolinena, Biblia inasema kila mwanadamu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Utahukumiwa katika maneno unayolitoa katika maisha, katika kinywa chako. Utahukumiwa na jambo unalolitamka. Nitahukumiwa katika mbele za Kristo katika matendo ninayoyafanya. Maana Biblia ikasema basi na tuchunguze njia zetu. Kama unatenda kinyume, achana na mambo ya kutenda kinyume. Usiwe kama watu wa Tesalonike, hawataki dhambi, hawataki jaribu. Lakini nataka nikwambie kuwa tayari katika kila jambo, lakini jua ya kwamba ushinde mabaya katika wema, utabarikiwa maishani mwako. Hata kama mtu anakulaani wewe usiogope. Mungu atabadilisha laana katika maishani mwako, utapata baraka. Na huyo ni Mungu mwenyewe. Lakini wewe usiwe mtu wa kulaani, usiwe mtu wa kunenea watu wengine maneno mabaya. Lakini ajabu sasa Wakristo wa sasa siku hizi kazi yao ni kusengenya wenzio, wakusengenya na watumishi wengine, kusengenya katika watumishi wa Mungu wapakwa mafuta. Hiyo ni laana tayari katika maisha. Wewe unatembea lakini uko chini ya laana, unaishi lakini uko katika chini ya laana, na uko chini ya hukumu katika maneno unayoyatoa, uliko chini ya hukumu katika maneno ninayotamka. Sasa lazima tubadilishe na tuwe uelekevu katika machoni pa Mungu wa Israeli. Tutakapobadilisha, Bwana Yesu atatulinda, atatuhifadhi katika maishani mwetu. Yesu atatuona kwa bora katika machoni pake, lakini Mungu ama Yesu Kristo asituhesabie dhambi katika maneno. Lakini wache ni Yesu Kristo akuhesabiwe mema ama akuhesabu katika mazuri, lakini katika maneno yako, chunga maneno ya midomo yako, chunga maneno unayosema. Kumbe maneno unayosema inaweza sababisha ikakufungia baraka, inaweza nifungia, ikanifungia maisha yangu yote, ikanifungia mpaka kizazi. Ukitamka ya kwamba mimi nitakufa masikini, ni hivyo hivyo utaishi masikini. Ukisema ya kwamba hii huduma sitaweza, na kuambia hutaweza, maana wewe mwenyewe umetamka. Lazima kuwe na utamke baraka maishani mwako, utamke baraka katika safari yako, utamke baraka katika watoto wa wenzio, utamke baraka katika huduma unayofanya. Hata kama kuna ugumu, lakini tamka neno la ushindi. Tamka neno la maana katika ndani ya washirika. Hata licha wanainuka, lakini Bwana akupatia neno la kutamka baraka. Lakini usichokatamka laana, maana ukitamka laana utahukumiwa katika hilo neno. Ukitamka kusengenya utahukumiwa katika masengenyo. Yesu akasema kipimo kile kile unachokipimia, jua ndiyo jua ya kwamba hiyo ndiyo utakayopimiwa. Biblia inasema ya kwamba ole wake aharibiwe, ila yeye hakuharibiwa. Atakapokwisha kuharibu mtu yule, Bwana atamharibu mtu yule. Sasa kumbe, chunga katika maneno unayosema, chunga katika maneno unayotamka, chunga njia zako zote, chunga katika jambo, hata kama kuna hukumu gani, lakini chunga maneno unayosema. Usiwe wa mtu wa kulaani watu, nisiwe mtu wa kusingizia, nisiwe mtu ya kubahatisha.
Ya kwamba amefanya. Hapana, kuwa na uhakika. Maana Yesu akasema tunalolijua twalinena, tunalolisikia twalishuhudia kama wengine. Sasa kama umeona jambo, toa ushahidi ulio wa maana, ukisema ya kwamba niliona, lakini usisimame unasimama unatoa ushahidi wa uongo, hiyo utahukumiwa. Utahukumiwa katika maneno ya kinywa chako. Sasa jaribu Bwana akuone, akuhesabiwa haki katika maneno yako. Maana Biblia ikasema ya kwamba utakapokipimia kile kipimo, hicho ndicho utakayepimiwa. Utapimiwa katika maneno yale, utapimiwa katika njia zako mbaya. Na hiyo ndiyo naona ya kwamba laana ndiyo imejaa katika makanisa. Sasa inafaa tukabadilike katika njia zetu, tukabadilike katika nia zetu. Chunga maneno ya kinywa chako, chunga maneno unayotamka, chunga maneno unayosema. Hasa washirika katika kanisa wamekaa na vichwa ngumu, wamekaa vichwa ngumu, hawataki kusikia sauti ya Bwana. Lakini wewe nataka nikwambie, unayesikia sauti ya Bwana, kama ulichaguliwa kutenda haki, tenda haki katika machoni pa Mungu, tenda haki katika kazi ya Mungu, utabarikiwa na kuna thawabu, kuna tuzo ambayo Mungu amekuandalia. Usiogope na usiangalie umati wa watu, bali simama katika njia. Lakini Wakristo wa sasa wanataka waone watu wanasema nini, hii haitakusaidia. Na hiyo inaonyesha tayari wewe umehukumiwa katika dhambi. Sasa jaribu kutengeneza njia zako, alafu ukapata neema na baraka maishani mwako. Mahali uliko nataka nikuombee, lakini Biblia inasema chunga maneno ya kinywa chako, maana hayo maneno utahukumiwa. Hayo maneno ya kinywa chako ndio utahesabiwa haki machoni pa Mungu. Wacha nikuombee. Bwana Yesu, nataka nikushukuru kwa ajili ya mtumishi anayesikia hili neno. Bwana ukambariki, ukamuinue kwa maana wewe ni Bwana. Mahali popote anapokaa Kristo kamuinue kwa maana wewe ni Mungu. Ufungulie njia pasipo njia, kamupe amani katika maishani mwake, au kamupe neno jipya katika ulimi wake. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Asante Yesu. Nakukumbusha ya kwamba mpendwa, usisahau kusubscribe hiyo channel, maana ukisubscribe itasaidia, itamfikia yule mwingine habari ya amani ama habari ya Kristo Yesu. Ubarikiwe sana. Amen.